Zamani nilikuwaga, I'm not proud to say, but nilikuwaga broke. Kuna wagondi wanaibaga kwa traffic, and when they steal wanatuletea. Si tulikuwaga na do. So kama niko na do extra, I would buy a phone and then sell it.
Ya kuibiwa.
Ya kuibiwa.
Hi guys, hope you're doing well. And guys, we're actually coming to the end. Tuko na King Kaka himself. The idea ya Kamtupe ilikuwa ni yake, script writing. So tumeamua wacha atu take through hii kitu tujue nini ilifanya I feel this is the right time to come up with this thing na katua na turelease hapa. King Kaka, ukaje?
Mambo niko, Mungu anasaidia.
Ngono nahisi baridi aje kuliko si wote.
Wewe huoni vile niko manini?
Umepotelea hapo.
Kidogo pale ndo hivyo. But we thank God the idea may come to life, man. Hey, ni noma, Kamtupe. Unajua this is a dream come true. Madhangu akiona sasa atafurahi. Madhangu by the way kuwatch.
Ah, really?
Akona bundles. Akona bundles.
Umembaya nini? Bundles vizuri.
Yeah. Ni vile sasa yuko Coast, but nilimwambia leo na launch project yetu ambayo inaitwa Kamtupe. So just me kuona hii kitu hapa is a dream come true. Unajua kitu wasee hawaelewi ni kwamba tuna need kutell stories zetu and film industry yetu inaweza kuwa bigger. Unaelewa? Tuna need kutell stories. So the reason why nime try ku nime finalize hii dream yangu ni I said why not? Sababu niko na mascript zimekaa tu kwa kompyuta yangu. I've been writing for years.
Okay, maybe you can tell us from the word itself, Kamtupe. What does it exactly mean?
So Kamtupe, ushaikuwa unatembea tao, sawa? Alafu kuna msee akaku distract. Alafu mwingine from nowhere ukiangalia hivi, mwingine akakuja akachukua. Hiyo action inaitwa Kamtupe. So Kamtupe ni msanye. Distract the person ni muibe. So that's the hii ni sheng ya mtaani. Inamaanisha Kamtupe. Distract him ni muibe.
Okay.
Yeah.
Ni lini hivi uliandika hii script? Ni kitambo ama ilikam tu kwa mind juzi?
Last year. End of last year. And then Kaka Empire Films nimekuwa ni dream nataka kui actualize. I've been buying equipments for some time now. Sikutaka kuhire vitu and then nika set up a team, and big up to my video director, it was Steve Mugo. When I sold him the vision, akasema, "Ah, Buda, tujichallenge tuanze." So this is our first product. Manze tumefurahi, man. It's coming to life. The response tumepata leo, it's amazing. It's my first writing and directing debut. Yes.
Wow. Hii Kamtupe, umesema uko na script zingine zenye umewrite. Mbona ulifeel Kamtupe is the right one to start with kuitoa hapa nje?
Kwa sababu Kamtupe nimeishoot where I grew up. I grew up in Kaloleni Estate na ni story ya mtaani. Zamani nilikuwaga, I'm not proud to say, but nilikuwaga broke. So I used to sell ladies clothes at City Stadium. So tukiwa hapo City Stadium, kuna wagondi wanaibaga kwa traffic. And when they steal, wanatuletea. Si tulikuwaga na do. So kama niko na do extra, I would buy a phone and then sell it.
Ya kuibiwa.
Ya kuibiwa. But guys, we are not encouraging you mkuwe mnasanya, usisanye bro. Labda ukusanye pesa, lakini sawa. And then tumereform, tuko hapo sasa tunaandika the stories that shape us, just to warn even the kids mtaani kwamba this is not a right thing to do. Lakini it's what I witnessed kitambo. So this is just a real story. Yeah.
Wow, tukiangalia Kamtupe, most of the actors wenye tunaona hapa ni new faces.
Yes.
Ilikuwaje? What is the strategy yenye ulitumia kuwachagua? Were you intentional about ku have new faces on the screen?
Yes, my intention is I feel we can only open up the industry when we have new faces. I'm not bashing whatever we see, and they're all my friends. Lakini I feel like every show unaona, kama huyo yuko kwa hii kipindi, utamwona akitoka hapa anaingia kwa hii kipindi.
Yeah.
Akitoka kwa hii anaingia kwa hii. Uongo ama ukweli?
Kweli.
So these are new faces tumeona online. This is Diman. You know him, eh?
Yeah. Tumemuinterview sahi tu.
Mzee Lingoro. This is Obenji. You know him, eh? Anakuanga na Austin, yeye ndo ubuli Austin.
And this is Vini. I think mmeona the product. These guys wame execute. Even though kuna Femi One hapo, Jimmy Gathu, Brenda Jones, Joyce Maina, Zach na Fidel. Some of them you've seen them. But I wanted pia ku bring that curiosity. Because these people waliact vizuri sana. Mi hata nilishangaa. I just took a leap of faith. I called them. I told them I have a script, let me send it to you. They were like, hata ndo walikuwa wananiambia, "Bro, tuna shoot lini? Ushashika lines, man, tuna shoot lini?" And I feel pia hiyo tu just that they wanted to do something new, kujichallenge is why we have a good product. Yeah.
Wow.
King Kaka, I want to ask this. It may sound personal, but you growing up, you wanted to be featured in a film, ama ushawahi kosa chance ya kuact ukaamua utakuja kuproduce your own series?
No, I've been in so many products, film products before. Nimekuwa kwa Higher Learning by the like one episode nilitokea. Nimekuwa surrounded na so many people ambayo wanado film. The guy who directed the new Kenyan series that's coming to Netflix is called Vincent Mbaya. Vincent Mbaya ndo alishoot video yangu ya Dodoma 11 years ago. Sijui kama unaelewa. Akafanya video yangu na Arrow Bwoy. Amenifanya so many things. Na hiyo time walinibelieve hata sikuwa na do ya kuwalipa that commercial rate. But Vincent Mbaya was doing big films then. There's a guy called Kabash who was here. He's one of the biggest sound person in the country. Na niliwaona waki do all these things and I was inspired. But I'm also a storyteller, if you know. So there's a series I wrote ambayo iko YouTube, inaitwa Majuto, the one that starred Maxwell from The Boy Who Harnessed the Wind. I just wrote it. So this time round nimejipush nika write and direct. Yes.
Okay, King Kaka, part of the scenes, kuna hiyo scene ambao una rap, una introduce artist wako.
Yeah.
What is the idea behind it? Because in a blend, kuna part mna rap, kuna part inaonyesha scenes wasa kutoka.
Yeah.
What is the idea behind it?
It's a new idea.
Why the new idea?
Why not?
Because we've seen before people wanaweka two actions and then soundtracks behind.
Because music ina excite wasee already. The stories ina excite wasee. Why not blend the two? Plus I have a music background. Tuko na Kaka Empire Studios. So we did an EP soundtrack to the product ambayo iko na 5 songs, ina feature mimi, Femi One, Kanambo Dede, Jadi and Mbithi. Yes.
Okay, talking of Kanambo, tumefanya interview earlier, akashare akasema the reason she shaved her dreadlocks was because anarudi shule. We kama one of the people ana look up to.
Ametangaza mapema.
Ana look up to sana sana.
Kumbe mulimtafuta mkafanya interview.
Okay, what can you say?
Mnakwanga mko rada.
What can you say about it? Were you the part of kumwambia yenyewe itabidi umeenda shule, this is the right time you go back to school, ama ilikuwaje akaamua acha arudi shule?
Nilimuuliza anataka nini na life yake na future yake. I know music pia ni future yake, but I'm a firm believer that most of the things that I do now, it's because I went to school. Ndio mziki inanipea what I natumia saizi, but I went to school. Education is key. Discipline. Zile vitu tulifundishwa nursery school, those are pivotal to ku association. Hata saa zingine mnaonanga kwa mapodium hizo za kina Bill Clinton na chapa ingo yangu safi kwa suti, si ndio? Sikwangi tuna machinchila. Nakwanga pale kidogo na peana walami wananisikia. Niko yeah, so just to let you know that I'm from Nairobi, Kenya, and today we are here because we want a progressive agenda of the youth. Siwezi kuwa nabonga hivyo kama sikuenda chuo. Unaelewa? Like, yes, the music and the lyrics and the nini, but I will need to represent my country in one way or the other. Na nitakuwa siku moja uko Spain and I need to talk. Si ndio? So I asked her, what do you want? Akaniambia music, of course, yes, but pia nataka kurudi shule. So we are making it happen. I'm excited for her. The fact that I may pick whatever she wants to do.
And we're just here to make sure we're praying that I find what she's looking for. Yes.
Okay. King Kaka, I understand very well, kushoot music Nairobi ni very expensive, stressful location and everything. Now you coming up with Kamtupe, locations dope, editing dope. What was that challenging way to come up na location? Ikakufrustrate maybe ukaamua, hey, ni aje acha niweke hii series kando nitafute ganji, maybe ilikuwa challenge ama location ilikuwa challenge. What was a big challenge?
So my big challenge was setting up a team. Unajua lazima ukuwe na the right cast, the right team. If one person akilegeza, that whole production imeharibika. And we had like over 60, 70 people on set. So nimelearn kwamba this is a very big industry ikikuwa embraced. Kama imagine hii ni movie ambaye the budget was not that big, lakini tulikuwa na watu 70 kwa set. So if this is a PSA to Kenyans, pole hivi mtu apatie hivi maji, umeelewa? If the budget ingekuwa kwa industry, una imagine tungekuwa na, if now I was to pay everyone vile, those are over 70 families. Chiko unaelewa? Now if you had a production house, wewe uko na production house, and you and you and you and you, and we're all doing movies concurrently. Those over 5, 7, 10 production houses. Those are 700, 1,000 youths employed too. So sitakuwa tena ule mtu wa kuambia serikali saidia, but whoever you are, you know yourself. You need to invest in what the youth and the art of storytelling. Even Hollywood inakam Africa saizi. Netflix iliput 800 million Kenya shillings in Nigeria 6 months ago. 800 million. We, unajua ni ngapi wewe? Hiyo ni 800 million. Tupause tu tufikirie juu ya hiyo do kwanza.
Hesabu mashamba nini?
Tufikirie pesa hatuna.
We. So tujipange. Because even consumers, if you guys, Country Queen ina drop next week on Netflix. Let's go and watch it Netflix. Ndo hao waone, oh, Kenyans are watching. We need to invest in Kenya. The math is so simple. Tusikue kuna kuangalia, ah, hizi movie za Kenya. Let's stop that, because sale mtoto wako atakwambia ana act, hiyo statement yako ita change. Uongo ama ukweli?
Kweli.
Utakuwa hizi movie za Kenya, mtoto, mi mama nataka kuact tu. Then utakuwa unasema, when is the next movie?
Ganji.
Tukuje tuone. Yeah, even when I started music, my mama hakuwa anataka ni do ngoma. Aliniambia, you're a bright kid. Alinikalisha, akanipikia, alikuwa anapenda ugali na managu na nyaki. Hiyo madhangu akipika najua tunataka kuongea. Ilikuwa tamu, so unashiba kwanza, alafu ukishiba hivi pale uko anakwambia, now Ombima, I want to talk to you.
Lecture.
Unajua we ni bright kid. Na nikisikia unaimba haki, I'm not happy. Ah, siku hizi manze anamkangewe anapata ma M-Pesa, kona nyumba yake, anasema haki mziki inaendeleaje? And that's how it should be. We need to tell and show our parents kwamba hizi ni kazi. Hivi niko sure sasa una make mado, si ndio?
Jaribu.
Ah, una make, sema tu mtu ukweli.
Ah, sisi kwetu tunasemanga tunang'ang'ana, Wakikuyu tunang'ang'ana.
Unajua nini? How I look at life ni if God anakubless, I'm not saying you brag, but just say, hey, by the way, this thing is lucrative now. I'm able to do A, B, C and D.
True.
So ukisema, hey, mazee, watu wa Nairobi wanakuwa na ile lugha, ah, tunajaribu tu.
Bado bado.
Bado bado. Mi husemanga, hey, kaka una make do, hey, mi God anani bless. Yes, na make. Ndio God maliko anasema, ah, kijana ameniwakilisha. Ameulizwa a very difficult question and he mentioned me. Kwa hiyo story, mambo watu wa Remi na Itel, muongezeni pesa. Pale niko home napata email naambiwa, King, we are about to extend your contract and we have millions that are That would please your bank. Sorry. Umeelewa? Na ndo hivyo. Yes.
So Kaka, ningetaka kujua because you produce your own soundtracks kwa Kamtupe.
Yes. Internally, yeah.
Yes, internally.
As yes, Kaka Empire.
Now you mentioned there one of your artists, one of the artists we have in 254, Otile Brown, aliweza kukupatia go ahead ya kutumia soundtrack.
Yeah. Yeah.
Was it something that you had a challenge maybe to reach out kwa artist for you to use their songs?
Big up to Otile, yeah. I feel when you're selling a new vision to people, it's not that easy. So we just had to use what we had, which is Kaka Empire, and we have a studio. So that's why. And then Otile, I mentioned about the movie, and it was like, bro, man, I'll support you, my bro. Unfortunately, I'm in the SA leo, but he sent me this one. Maliza na nini, watoto na pombe. Yeah.
Wow. Tukimalizia King, ningetaka uongeleshe mafans wako, uambie sasa umecome up na kitu ingine mpya, wakuja wakusupport.
I'm not only talking as a Kaka Empire Films, because this is a very big step for Kaka Empire Films. I'm glad that it's a new frontier. Na tunataka it's a new employment avenue also for creatives in Kenya. Si ndio? So two ni Kenyans, if you see a Kenyan movie everywhere, Akina Abel are also doing a new movie called Click Click Bang. Please go and support it. Buy tiko manze. Minda buy yangu, minda isha ni check. Unaelewa? We ukitoa movie yako bro, utakam. Unitumie poster ni post bro. Hivi kutoa movie yako, utakam.
True.
Na thank you, I told you guys about this thing and I come. I need to amplify this thing to the world. And we need to tell our Kenyan stories. Let's not wait for people to tell our stories. Niko sure uko na story, uko na story noma. And ushaifikiria, hey, what if story yangu siku moja, you don't know how many ladies you inspire. Umeelewa? Wewe hujua saa ngapi una inspire bro. Mbona unataka kucheka? Na vile una suti noma bro. Ulibuy wapi?
Wadhi.
Aisi ya wapi?
Walai.
Ukweli bro, utanigia namba hiyo mse. So we need to embrace this new culture that Kenya is setting grounds on. I'm glad that Netflix imechukua Country Queen. I'm glad that Showmax is showing love. Hiyo ni line kali. Si ndio? Wanafaa waitumie. Maisha Magic is buying content. See, politicians now, how they are treating Kenyans and the political whatever is going on.
Kwanza tupe maoni yako, juu swali ni yako.
Mimi nishapeana yangu.
Maoni
Nataka kusikia yako.
Ai, maoni yangu nitawapea next time.
Yeah, hivi. Hapana hivi. Lazima utuambie, unajua kwa nini? Wasi wengi sana wanakufollow. True or false?
True.
Kuna subscribers wengi. People need to know what you think.
Ay, unataka kunikaanga.
Sikukangi hivi. No, no, no. We are just talking.
No. Yeah.
I've not mentioned anyone. Sijatukana mtu yote. Nimetukana mtu mimi? So we are just talking. Logical speaking.
Yeah.
Uh-huh.
Okay, personally as an individual, I feel like in our country, the kind of political, what is it called? Our system is just messed up. I feel like it would be better if you have maybe new people, everything new, people who will understand us more. I feel like the people that you have ni watu hata hawaelewi, hata tukiwaambia sijui tunafanyanga nini, sijui YouTube, it will take years to even explain to them what we do and why we need the licenses, why we need the funding. So I feel like it's the high time. I don't know how, but we really need a new system of everything.
We need a new system.
Yeah.
Zai, inspire opinion yako.
Sitaki kuchoma lakini ningesema
Kwa nini unasema unataka kuchoma? It's your life, bro.
okay, mi kitu naweza sema ni kwanza tumekuwa tukitumia vibaya, first thing. Second thing, influential people wanafaa ku stand up now. Tuache kutumia hashtag online, tuingie kwa street. Tusivunje vitu but to speak up. Another thing pia ni gava tupatie a chance sisi kama vijana tuingie kwa hiyo places, tuko na conversational na government. Gava iwache kusukuma watu juu ya madegree, waweke watu wanataka kureason na sisi, watupatie platform, na the rest ni pia we have a better life to live.
Okay.
Au unajua wanasikia future yao, sisi tunasikia future yetu, but
Wanaiba.
so mazee wametudisappoint. Mi na feel election isipoenda poa ama ikikuwa poa, I have to plan ahead for my family.
Okay.
That's it.
Interesting. Good.
So ulikuwa unasema message kwa Kenya.
Eh? Oh, ilikuwa ni mimi mnani interview.
Alafu kuna hit.
Oh, sorry.
Kuna hit ingine ina come ya wajinga sisi.
No, next week niko na ngoma na Ndovu. Ina drop, inaitwa Fei. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi naweza maybe kumalizia sema congratulations for introducing Kaka Empire Films, na najua very soon uta take over.
Thank you. Ndakupiga casting, bro. Nakuonanga pale kwa Butita pale. Pale kwa kibanda ukikule. Ule actor ule nani anaitwagaje? Jina yake Butita ya msanii.
Oh, commissioner.
Commissioner. Commissioner manze. Aliniuzia TV. Niko rada, mimi ni fan, bro. Eh? Tulikuwa na wewe Sambaza Street, hiyo ni 8 years ago.
Maze.
Sasa nafurahi, bro.
Thank you.
Eh.
Thank you.
Hivi ndakuita kwa movie pia.
Ah, mi nitakuja.
Si ndio? Life iko tu hivyo, man.
Sawa.
So mimi naona hapo pia kwa movie niko na 2 lines.
Yeah.
Sawa, to your fans tukimalizia.
To my fans, it's been over 13 years, manze. Thank you very much. And it says you are thank enough, and we're about to tell our stories now. Asanteni kwa kutu hold. Thank you for holding my musical journey. Now I come to you as a young director, and I'm telling you now we are telling stories. Ukisikia ni nauza tiko manze, buy. Come in tuone movie. I take it from these guys. Mi nimependa, I don't know. Na naweza taka nyi pia muipende, man. And we have to create a tradition of guys consuming our content. So I'm promising guys every 3-4 months we have to drop a film. Umeelewa? Ita cost some money, but I know you guys got us. Two, ni we are about to employ so many people, writers, actors, directors, editors. So mi naangalia kama a frontier ya kuemploy so many people, man. If you wait for the government to do these things, haitawai. Wewe uko na punch fulani, si ndio? So unaweza buy tiko.
Kweli.
Wewe uko nayo, si ndio? Hivi ukiona kitu tuite, imagine mimi niko na hiyo thao punch, naweza toa, si ndio? That's how we now circulate the currency, because tukingoja huku juu we'll never. Niko sure ulienda ukabuy mic na ukaenda kwa cyber kafungua YouTube channel
Sasa sikuwa na mic, nilikuwa na simu.
na simu, you see?
Audio.